Yeah, what's up? What's up, yo? Salam, salam. Habari bwana. Mwaka mwingine tena 2024 haikuwa rahisi. Ukikumbuka vizuri utagundua kuna watu wengi sana ushawapoteza. Kuna watu walikaribia kufika lakini reality ikakataa. So jiulize wewe ni nani na umefanya nini. Utagundua hakuna ambacho umefanya chenye tija. Hakuna ambacho umefanya ambacho kinamvutia sana Mungu labda, hapana. So it's just a thing of mercy and grace. So hayo macho yako ambayo bado yanaona, yanaona nini? Angalia, kuna watu wamepotea, kuna watu hawaoni mwanga tena, wanatamani wangeona ili waende kuwaona watu wenye shida mahospitali, wangejikita kusoma Biblia, kusoma Quran, kuangalia vile vinavyofaa. Lakini ona wewe unaangalia nini mjomba? Siku yakija kupoteza mwanga hayo macho ndio utakuja kujua thamani yake. Una miguu safi na kubeba toka unakotoka mpaka unakoelekea. Vipi kuhusu safari zako? Jiangalie, unasafiri kwenda wapi? Kufanya uzinzi, kufanya ujinga ujinga, kufanya umbea, kufanya gossiping za hapa na pale, kile na kile ambacho hakifai. So kupitia haya ninayoyasema na mengine yanayofuata, kila asubuhi unavyoamka inabidi ujiulize, mimi nimefanya nini haswa mpaka niko hivi nilivyo? Bado macho yangu yanaona, bado miguu yangu inanibeba, bado masikio yangu yanasikia, bado kuna watu ninao wananikumbuka, wananipigia simu, wananijali, wananiombea na kuniwazia yaliyo mema. Sawa sawa. Kupitia hii basi, asubuhi na mapema amka na ujiulize swali, what am I grateful for? Nashukuru kwa kipi haswa? Tunahesabu sana ambavyo hatuna, tunasahau kuhesabu ambavyo tunavyo, ambavyo hivyo ni baraka kuu. Sie tunavyo, wengine hawana, wanatamani sana wangekuwa navyo kama tulivyo navyo, lakini it's not easy for them to have. Lakini sio kwamba tuna deserve sana kuwa na tulivyo navyo. Na forget not of this. So count your blessings, count the things that you are and you have. Na definition ya wewe sio kwenye vile ulivyo navyo, definition ya wewe ni kwenye vile wewe ulivyo. Kumbuka, kumbatia kila mtu, mpende kila mtu, hata yule ambaye unaona si mzuri kwa macho yako. Sio kwamba siku zote atakuwa sio mtu mzuri, hapana. Hakunaga mbaya wa milele, hakunaga mzuri wa milele. Tunaishi, tunakuwa, tunasikia haya na yale, tunaendelea kutembea huku na kule, tunakutana hawa na wale ambao wanaweza kubadili maisha yetu, mitazamo yetu na hata akili yetu pia kwa namna moja ama nyingine. Basi hivyo tuwe makini, tuwe makini sana, tusije tukawa wakuchagua wakubagua kwamba huyu ndo sawa, huyu sio, huyu ni sawa na mimi, huyu sio sawa na mimi. Hapana, we are all equal, you just know that. Tuko sawa wote, wote tuko sawa. Hakuna ambaye bora kuliko mwenzie, hakuna ambaye anastahili zaidi ya hiki na kile kuliko yule. Nah, man, it's not that. Let's begin a new year with this. Ndio, tuanze hivi mwaka huu mpya. Wote ambao huwaga mnafuatilia YouTube channel yangu na wengine wote ambao hamjawahi kufuatilia, basi tegemeeni vitu vingi kama hivi karibuni. It's Jimmy Kidult again. Jimmy Kidult. Ila wala sio Jimmy Kidult kama hivyo kwa mama. Mama aniiti hivyo. It's Emmanuel Jimmy. Karibu.